Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Agosti 23 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo ametangaza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika Novemba 24 mwaka huu. Jafo ametangaza tarehe ya uchaguzi huo leo wakati wa mkutano wake na wakuu wa mikoa nchini kwa kutoa maelekezo na tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa. David Moses anayo taarifa kamili.
Amesema kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, uandikishaji wapiga kura utaanza siku 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utadumu kwa siku 7. Amesema upigaji kura utaanza saa 2 asubuhi na kuhitimishwa saa 10 jioni. Amesema viongozi watakoma uongozi wao siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu za kugombea. Amesema pia waangalizi wa uchaguzi wataruhusiwa baada ya kupata kibali kutoka kwa Katibu Mkuu TAMISEMI, na maombi ya kupata kibali yatatakiwa kutumwa kwa Katibu Mkuu ndani ya siku 21 baada ya tangazo la uchaguzi kutoka. Amesema kampeni zitafanyika siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kampuni mbili za pamba wilaya ya Serengeti zinadaiwa shilingi milioni 362 na wakulima tangu kuanza kwa msimu mpya wa zao hilo. Akizungumza leo katika mkutano wa baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu amesema kampuni ya CS na C inadaiwa shilingi milioni 300 wakati ile ya Oram ikidaiwa shilingi 62 milioni. Helen Hartley ana taarifa kamili.
Amesema kampuni hizo zinatakiwa kulipa fedha hizo kulingana na maelezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyetaka ziwalipe wakulima kwa kuwa taasisi za fedha zimeshakubali kutoa fedha.
Upelelezi katika kesi ya kuomba na kupokea rushwa inayomkabili mchunguzi mkuu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, Cosmas Batanyita, bado haujakamilika. Batanyita anakabiliwa na mashtaka 7 likiwemo la kuomba rushwa ya shilingi milioni 200 na kutakatisha fedha. Leo wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Elizabeth Joakim anayo taarifa kamili.
Simon amedai mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mhina ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 6 mwaka 2019 kesi hiyo itakapotajwa, na kuwataka upande wa mashtaka wajitahidi kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo kwa wakati. Mshtakiwa amerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayomkabili kutokuwa na dhamana.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa kuangalia yale yaliyotokea katika habari za michezo na burudani, ambapo pazia la ligi kuu bara linafunguliwa rasmi kesho kwa michezo mitano, lakini mzuka alionao kocha Hemed Morocco wa Mbao FC watakaoumana na Alliance ni mkubwa, akitamba kuwa ni lazima wazime wapinzani wao wanaonolewa na kocha Athmani Bilali maarufu kama Bilo. Mbao yenye makazi yake wilaya ya Ilemela Mwanza imefanya mazoezi yake ya mwisho asubuhi ya leo katika uwanja wa Nyamagana kujiandaa na Mwanza Derby, huku akisema kuwa kwa maandalizi aliyoyafanya haoni cha kuwazuia kuwanyosha Alliance. Jozi Njozi ana taarifa zaidi.
Akizungumza na MCL Digital, kocha Morocco amesema wamejipanga vizuri kuelekea pambano hilo, hivyo mashabiki wao wategemea ushindi katika mchezo huo wa kwanza kwa msimu wa mwaka 2019-2020.
Mimi nafikiri tuko vizuri, tumekuja kufanya mazoezi mepesi mepesi leo kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya mchezo wa kesho, na nafikiri na wachezaji wote wako vizuri na kila mmoja ana interest, hata unaona mazoezi kila mmoja anajaribu kupokea kwa uwezo wake wote. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko vizuri zaidi. Mimi nawaambia waje wengi kutusupport katika mechi ya kesho, kwa sababu na wao wana nafasi yao kutusupport kuhakikisha kwamba tunapata matokeo bora.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine.
Subscribe MCL Digital.